Gilly Bonny Online TV.
Mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa nchini, mzee wetu Shibuda. Sasa tumebakia watu wachache, wawili watatu, ili tuweze kumaliza shughuli yetu. Naomba nimlete kiongozi wa dini atakayetoa nasaha kwa ufupi, katibu wa Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania, Sheikh Ponda Issa Ponda aweze kutupa salamu, alafu tutapata salamu kutoka kwa naibu msajili wa vyama na mwakilishi wa serikali ya Zanzibar, na baadaye shukrani ya kiongozi wetu. Karibu Sheikh Ponda.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shughuli yetu ya leo ni ya dua, dua ya kumwombea ndugu yetu, kiongozi wetu marehemu Sharif Seif Sharif Hamad. Lakini la pili ni kutaja mambo mazuri aliyoyafanya. Mambo haya mawili, kumwombea marehemu dua na kutaja mazuri aliyoyafanya, ni katika mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni vizuri kumwombea dua kwa sababu ni binadamu na binadamu ni mkosaji. Kwa vyovyote itakuwa aidha amemkosea Mwenyezi Mungu au amewakosea binadamu. Kwa hivyo kumwombea dua ni jambo muhimu, lakini vile vile kutaja mazuri, hili lina sehemu mbili muhimu. Kutaja mazuri ni kuyafanya yale mazuri aliyoyafanya yaweze kufahamika, lakini vile vile ni kuwafanya wale warithi waweze kuendeleza yale mazuri aliyoyafanya. Maalim Seif Sharif Hamad alikuwa karibu na watu wengi, alikuwa karibu na asasi za serikali, za kisiasa, za kijamii na watu mbalimbali. Mimi pia nakumbuka kama kiongozi wa dini nilikuwa naye karibu na tulikuwa na miamala kwa muda mrefu toka wakati akiwa kwenye serikali ya kwanza ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na hivi karibuni tulikuwa kwenye kikao cha pamoja tarehe 22 Oktoba 2020 nyumbani kwake Pemba. Kutokana na ukaribu na watu na asasi mbalimbali, ni wazi kwamba inafahamika nini alichokuwa anataka, nini alikuwa anasimamia na nini alichokuwa anafanya Maalim Seif. Alikuwa anafanya mambo mengi na alikuwa anasimamia mambo mengi, lakini katika hayo nakumbuka mambo manne muhimu sana. Moja, Maalim alikuwa ni mtu anapigania haki, na la pili, Maalim ni mtu aliyekuwa anapigania ustawi wa jamii, na Maalim alikuwa anapigania vile vile mahusiano mazuri. Haya ameyafanya kwa kiwango cha hali ya juu sana, na wengi wanayazungumza sasa hivi baada ya kufariki. Katika haya masuala ya kupigania haki, nakumbuka ameshiriki kwa kiwango kikubwa sana katika kuondoa yale yanayoitwa kero za muungano. Maalim ameshiriki sana katika jambo hili, akiwa anakusudia zile haki za Zanzibar zifahamike katika muungano na zile haki za Tanganyika zifahamike katika muungano. Kwa upembuzi huu ndiyo haki inaweza ikatendeka katika muungano, vinginevyo tatizo litakuwa kubwa. Maalim amesimamia sana swala hili, lakini vile vile haki mbalimbali za makundi na watu mmoja mmoja. Hivi karibuni Maalim alifanya ziara akiwa kwenye serikali ya Umoja wa Kitaifa, yeye pamoja na rais mwenzake Dr. Hussein Mwinyi wakaja huku Tanganyika, na huku mtaani kuna taarifa zimeenea katika nchi nzima hii kwamba moja ya ajenda Waliozungumza na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikuwa ni swala la viongozi wa dini waliowekwa gerezani kwa zaidi ya miaka 8. Hapa Tanzania kuna Waislamu wamewekwa katika magereza mbalimbali hapa nchini kinyume na sheria kwa zaidi ya miaka 8. Kwa hivyo habari zinaonyesha kwamba moja katika ajenda walioongea na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikuwa ni hiyo. Walijaribu kumwelewesha kasoro za kiutendaji kwa upande wa jamhuri zilizoko katika swala hili na kasoro za kiutendaji kwa upande wa mahakama zilizoko katika swala kama hili. Na taarifa zinaonyesha kwamba rais aliona hilo na aliahidi kwamba atashughulikia hivi karibuni. Habari hii inawezekana ikawa si kweli, lakini inaashiria ni kwa kiwango gani wananchi waliweza kumtafsiri Maalim katika swala hili la kutetea haki za watu. Katika swala la uhuru, Maalim amepigania sana uhuru wa Zanzibari kujiamulia mambo yake mwenyewe, hasa katika yale mambo yanayohusu Zanzibar. Lakini vile vile Maalim amekuwa na ushirikiano wa muda mrefu kabisa. Kwa hivyo yametajwa mengi mazuri ya Maalim. Lengo ni kwamba wale warithi watakaoshika nafasi yake waweze kuyaendeleza yale mazuri ambayo aliyokuwa anayasimamia Maalim Seif Sharif Hamad. Ndugu zangu, nimalizie tu kwa kusema kwamba huyu ni mtu muhimu na ni shule kubwa ya mambo mengi mazuri ambayo tunatakiwa turithi kutoka kwake na tuyaendeleze. Nimalizie kwa nasaha za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu pale ambapo tunapopita katika misukosuko na vile vile kufikia kwenye misiba mikubwa kama hii. Anatueleza Mwenyezi Mungu baada ya billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah inna Allaha ma'as sabirin wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. Tumefurahi kuwashukuru chama cha ACT Wazalendo kuandaa shughuli hii, lakini vile vile wale ambao mlihudhuria na mkawa tayari kusikiliza nasaha hii. Mungu Mwenyezi Mungu akupeni kila la kheri. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran Katibu Mkuu wa Jumuiya na Taasisi za Kiislamu nchini Sheikh Issa Ponda kwa salamu zako. Sasa naomba tumalizie hafla yetu kwa kuwaleta viongozi wa kiserikali na baadaye kiongozi wetu wa chama atoe neno la shukrani, na mwenyeji wetu wa jiji Sheikh Alhad Musa atatuombea dua ya kufunga na kusema chochote. Yeye ndio mwenyeji wetu. Kwa hiyo naomba nimlete msajili, naibu msajili wa vyama vya siasa aweze kutupa salamu kwa ufupi. Karibu ndugu Sisti Nyahoza kwa niaba ya msajili Francis Mutu. Karibu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.